Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba vyuo vikuu vya umma vina muda hadi siku ya Jumatatu kuhakikisha kwamba barua mpya za usajili wa kundi la kwanza la wanafunzi wa mwaka wa kwanza zinawafikia.
Hii ni kufuatia agizo la waziri wa elimu Julius Migos aliyebainisha kuwa serikali inanuia kusambaza shilingi bilioni 25.3 kwa wanafunzi ambao kufikia sasa wamewasilisha maombi ya misaada ya masomo na mikopo.
Katika mfumo mpya wa ufadhili, familia zilizo na pato la chini ya shilingi 6,000 zitagharamia asilimia 5 ya malipo hayo, huku asilimia 95 ikitolewa kupitia misaada ya kimasomo, mikopo ya masomo na fedha za kujikimu.
Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anatuarifu zaidi.
Ni afueni kwa wanafunzi 125,893 wa mwaka wa kwanza baada ya serikali kuagiza vyuo vyote vikuu vya umma kuhakikisha kwamba barua mpya za usajili zinazobainisha mfumo wa ufadhili unaozingatia wanafunzi zinawafikia kufikia Jumatatu ijayo. Mfumo huo mpya umeorodheshwa katika makundi matano ambapo familia zilizo na mapato ya hadi shilingi 5995 zikiorodheshwa katika kundi la kwanza, huku zile zilizo na pato la zaidi ya shilingi 120,000 zikiorodheshwa katika kundi la tano. Katika kundi la kwanza, mwanafunzi anayesomea udaktari ambaye familia yake ina pato la chini ya shilingi 6,000 watahitajika kulipa shilingi 30,600 kati ya shilingi 612,000 ambayo ni asilimia 5 ya jumla ya gharama ya kozi hiyo. Serikali nayo itatoa msaada wa kimasomo wa shilingi 428,000, hii ikiwa ni asilimia 75 ya jumla ya gharama, huku shilingi 153,000 zikitolewa kama mkopo kwa mwanafunzi. Kadhalika watapokea shilingi 60,000 za kujikimu. Migos wakati wa makala ya 96 ya tamasha ya washindi wa mashindano ya muziki nchini katika ikulu ndogo ya Eldoret hapo jana alisema kuwa wanafunzi 180,000 tayari wamepokea barua zao mpya za usajili. Wanafunzi ambao huenda wana maswali kuhusu karo wamehimizwa wayaulize kwa jopo husika kupitia programu ya elimu ya juu ya www.hef.co.ke ambayo kwa sasa itasalia wazi. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.